Mpenzi mtazamaji wa Rick Media, hii ni red carpet ya sinema zetu International Film Festival ambayo inafanyika leo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2019 hapa kwenye ukumbi wa Mlimani City. Moja kati ya watu ambao wameweza kuja leo siku hapa, wameweza kualikwa ni Official Nai Video Vixen ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi. By the way, ni shemeji wa Dodoma nzima, eh? Mambo Nai?
Poa, mambo.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Umependeza sana chini mpaka juu. Oh my God.
Asante.
Sasa cha ajabu ambacho mimi nimeshangaa kukuona uko peke yako afu umependeza kama hivyo.
By the way, Moni yuko kwenye show Dodoma, ndio maana hakuweza kufika.
Yupo kwenye show.
Yeah.
Okay, kupata nafasi kuwa invited leo kwenye tuzo za sinema zetu International Film Festival, unajisikiaje kwako wewe binafsi?
Najisikia furaha kwa sababu ni kitu cha kitofauti, kitu cha kusupport watu wengine, kwa hiyo
Hivi nawe ulishawahi kufanya movie?
sijawahi maisha yangu.
Haujawahi kufikiria kufanya movie kwa sababu kuwa video vixen ni rahisi sana kuswitch kwenda kwenye movie. Kwa upande wako unaitazamaje tasnia ya filamu hapa Tanzania?
Sijawahi kufikiria, lakini ikifikia wakati, sababu watu wengi wananicheki tufanye, lakini sijawahi kufikiria. Ikifikia wakati nitafanya inshallah.
Nini haswa ambacho naye anaweza kukifanya nje ya kuwa video vixen?
Naweza kukifanya. Na vipaji vingi.
Kama
Nasema ni vingine ambavyo sidhani kama vitapendeza kuvizungumzia hapa.
si vipaji, sasa vipaji kweli.
Just, yeah.
Makeup artist. Ya kweli ya.
Yeah.
Of course una biashara yako inaitwa Nai Beauty, si ndio? Upande wa biashara Nai Beauty, unaendeshaje maisha yako? Unaitegemea zaidi Nai Beauty au video vixen inalipa kuliko Nai Beauty?
Nai Beauty naitegemea sana, ndo maisha yangu kwa sababu naitegemea sana. Pia video ni zoefu, ni umodo tuseme. Na utegemea kwa sababu pia unanipa matangazo, napata kazi nyingi hivyo. Kwa hiyo nashukuru vyote, zote ni kazi.
Leo mtu akitaka kufanya kazi na Nai aonekane kwenye video yake, anahitaji kuona shilingi ngapi?
Ni gharama sana, sio vizuri kutaja kwa sababu
Sasa sio vizuri kutaja, kuna mtu yuko Simiyu huko kweli anataka kufahamu Nai.
kuna mwingine labda ana pesa yake ambayo hata hiyo mara tatu mara nne haifiki. Kwa hiyo nakuwa namvunja moyo, nasema yule Nai milioni fulani, hapana, mimi kwa kweli sitoweza, anavunjika moyo. Lakini biashara ni maelewano by the way. Au wewe unaweza kunitajia mshahara wako na ulitaja?
Mimi naweza nikakutajia. Okay, Nai, wewe ni video vixen, lakini pia ukiacha kuwa video vixen naamini kabisa ni shabiki mzuri sana wa muziki, si ndio? Ishafika stage msanii akaja na kazi kali, yani wimbo mkali, alafu pesa yake aliyokuwa nayo ni ndogo na ukatamani kutokea kwenye video na ukaamua kutokea.
Wengi sana, ni wengi, siwakumbuki tu majina, ni wengi sana.
Msanii gani ambao unaenjoy sana kufanya naye kazi? Ulienjoy kufanya naye kazi?
Na enjoy na enjoy.
Ulienjoy kufanya naye kazi?
I say nimefanya kazi na wasanii wengi na wote nimeenjoy, wameniendesha vizuri, tumefanya kazi vizuri, hatujawahi kuzozana wala kugombana. Kwa hiyo siwezi kubagua, ni wote. Yaani video zote ulizoona nimefanya, it's cool.
Wakati unaondoka nyumbani, najua uliwasiliana na shemeji kwanza.
Hey, yani wewe unawasiliana naye kila saa ndugu yangu.
Neno ambalo alikwambia wakati unaondoka nyumbani?
Neno
Ambalo alikwambia wakati unaondoka nyumbani. Naamini kabisa ameshakuwekea ulinzi wa kutosha hapo.
take care, nakupenda basi.
Take care.
Nakupenda, I love you.
Swali langu la mwisho kwako. Swali langu la mwisho kwako Nai. Kuna watu wanasema kwamba video vixen hailipi. Wewe ni mmoja kati ya wadada ambao kiukweli juzi nilikuwa napitia page yako, nilikuwa na marafiki zangu wanasema kwamba mmoja kati ya wadada ambao ukiangalia page zao za Instagram hukuti mambo mengi, hukuti Nai amepiga picha za ovyo ovyo, humkuti Nai ameshuti sehemu maybe yupo sehemu fulani ya bata. Picha zako unapiga za kawaida tu. Yes. Siri kubwa ya Nai kujitengeneza kuwa hivyo ni nini?
Unajua ukishajielewa nini unafanya, huwezi kufanya vitu vya ajabu, au ukijitambua we ni nani, huwezi kufanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo mimi najitambua, naelewa mimi ni nani na najua nina nafasi gani kwa hapa nilipo. Kwa hiyo yani hivyo.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisemekana sana kwa watu ni kwamba video vixen wengi mnadanga. Tulifanya interview na AMBER LULU, alisema hivyo kwamba video vixen hailipi, wengi wao wanadanga. Wewe kama video vixen, kauli kama hiyo unaichukuliaje? Ni kweli ma video vixen wengi wanadanga?
Yaani hiyo kauli ni ya kutuzalilisha sana, lakini angeweza kujiongelea yeye maisha yake yapoje tofauti na video vixen. Ina maana kama kazungumza neno kama hilo, yeye ndo anafanya hivyo. Huwezi kuwazungumzia watu hivyo kwa sababu mimi as mimi na biashara yangu, sawa eh? Huwezi labda kusema Lulu AMBER Lulu anasema kwamba watu wanadanga, sijui hamna issue zaidi ya kudanga. Kwa sababu hana kazi yote, anafanya kazi gani?
Hana kazi.
Anafanya kazi gani?
Kwa AMBER LULU hana kazi nyingine yote.
Siwezi kujua kwa sababu wewe anafanya kazi gani unajua?
Yeye ni mwanamuziki.
Sasa upande wa kuzungumzia kwamba video vixen wengi wadangaji, anakosea. Wengine wanafanya video vixen for fun. Mtu unakuta yuko chuo au ana kazi yake na biashara zake anafanya video. Mimi as mimi sifanyi mambo ya ajabu, na kazi yangu na vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo kudanga ni part ambayo siwezi kuplay kwenye maisha yangu. Unajua eh? Kwa mtu anapokuwa anazungumzia yeye hivyo vitu ana experience na hivyo vitu. Mimi sina experience na mambo kama hayo.
Swali la mwisho, unaionaje tasnia ya filamu Tanzania?
Ni nzuri japokuwa sio mfuatiliaji sana, lakini it's cool.